Mzee wetu ambaye yeye ametusaidia kuandaa mkutano wa leo, Mheshimiwa Ruben Ndolo. Yeye ndiye alisema weka taa, weka taa.
Haya, haya, haya.
Shenyu ni shenyuko Baluya banje, shenyu ni shenyuko Baluya banje, alishibunye bukundu nishenyu alishibunye bukundu.
Thank you, my brother. Bwana asifiwe. Naye hapa ambaye yeye amefanya kazi yote hii ambayo mnaiona hapa, na ndio sababu hata wale wamekuja hapa jana wakatuletea maneno wakati sisi tunatengeneza tengeneza vitu zetu hapa, wakashika dereva yangu hapa wakataka kupiga. Waoga wale tuliwafukuza kama nyuki. Kwa hiyo nyinyi vijana, hii ni wakati wenu. Sisi tuko hapa kuwatengeneza. Raila alitutengeneza, ama sio? Tulikuwa vijana. I was the youngest MP when Raila was there. Tukachukua Nairobi. Na hawakujua, hati wengine walikuwa wanasema huyu ni boxer tu, hawezi kufanya kitu. Na tulibadilisha. Na sasa na nyinyi vijana muendelee. Mmefanya kazi mzuri sana. Huyu kijana wetu Sifuna na ndugu yetu Orengo na kiongozi wetu mkubwa hapa, muwashikilie vizuri sana jamani. Chairman wefwe, ule mlamu chairman. Huyu ametoka Vihiga, ni jirani ya nyanya yangu huko. Yeye ndio chairman wa ODM Vihiga. Kwa hiyo mimi yangu ni mafupi. Nashukuru sana nyinyi wote wale mko hapa, mumeonyesha dunia. Dunia yote leo iko hapa Ufungamano, na wameona maajabu. Hata yule shetani wao si ameshangaa? Si shetani ameshangaa? Kwa sababu wao wako huko saizi wanatupiana matia gas. Ngong Road imejaa tear gas sababu ya pesa yao, na sisi hapa tuko na usalama. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. DPL, Mungu akubariki. Wewe ni Sifuna, ukijaribu kurudi nyuma utaniona. Kiongozi wetu Orengo, shikilia hapo hapo. Governor incoming, wewe shika kabisa, na wote ile timu iko hapa.
Huyu kijana Bob, simama. Hata Bob Njagi walimkamata, tulikuwa naye training huko Khartoum, Sudan, na yeye alikuwa mnyama huko Sudan. Mungu awabariki sana, asante sana.
Asante, tunaenda kwa haraka na tafadhali nikikupa nafasi chukua muda kidogo. Wacha nimtambulishe chairman wa Council of Chairs, Council of Chairs of the ODM Party. Chairman wao yuko hapa ambaye pia ni chairman wangu wa Vihiga County, Mzee Zebeti Osabwa. Na yeye amebeba machairs 35. Hao wako na machea 12. Sasa ODM halali ni gani? ODM halali ni gani? Sasa wacha nimuite rafiki yangu Profesa Oundo, mbunge wa Funyula.
Asante sana. Asante sana DPL. Wacha niombe msamaha, nimechelewa kidogo, nilikuwa na safari ya mbali. Wanachama ODM oye! ODM oye! Harambee! Harambee! Leo ni siku ya kihistoria, historia kubwa sana kwa nchi yetu ya Kenya na chama yetu ya ODM. Pia ni siku ya aibu sana. Pahali Baba Raila Amolo Odinga amelala saa hizi, hii ni siku ya aibu sana, kwa sababu aliacha chama kingangari, chama cha wananchi, chama cha Wakenya, chama cha kutetea maslahi ya Wakenya, akaachia wale wengine ambao wamekuwa tumbocrat, ambao wamenunuliwa na William Samoei Ruto. Sisi ambapo tuko hapa siku ya leo, sisi ndio wanachama wa ODM halisi. Na nataka kuomba SG Sifuna, Governor Orengo, Babu Owino, Caroli Omondi, Kibagendi, Kimilu, Gesairo na sisi wote ambao tuko hapa. Wakenya huko nje wametumulikia macho, wanatuangalia sana, wanataka kujua sisi kama tutakuwa wakombozi ama tutafanya namna gani. Tunaomba pahali tulipo, popote tunaenda, tusikubali kusaliti Wakenya. Tufanye kazi pamoja, tuhakikishe kuwa tumekomboa nchi yetu ya Kenya. Sisi kama wanachama wa ODM, na kuna wabunge wengi wako njiani wanakuja, wengi ni waoga, lakini hatimaye watakuja, tuendelee nao mbele, tutafute vile tutabadilisha nchi yetu ya Kenya. Na wananchi wa Kenya mko hapa. Mimi kama mbunge wa chama cha ODM, mbunge eneo la Funyula constituency, Busia County, na hapa leo, siku ya leo, sitawacha wananchi, sitasaliti wananchi, tatembea na wananchi mpaka siku ya mwisho. Na tunataka kuambia wenzetu wa ODM wale wako pande hii, wananchi wa Kenya, Kenyans will never forgive you. Kenyans will never forgive you for betraying Kenyans. Kenyans will never forgive you for falling for simple free balls and then endangering the life of Kenyans. You will never be forgiven. Wherever you go, Kenyans will punish you, and urge Kenyans, punish them thoroughly, thoroughly and squarely. Yes, sisi hatuna mengi, ni kuwaombea tu usalama, tufanye kazi zetu kama kawaida, na wale ambao wanaua vijana wetu tutamaliza. Mwenyezi Mungu atawapanga. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante. Huyo ni Profesa Oundo, amekaa ngumu kabisa. Sasa sisi wanasema baba alituacha. Baba alituacha ndani ya Azimio. Ndani ya Azimio. Na Mheshimiwa Kalori atatuambia hiyo. Sasa tuko na rafiki yetu. Rafiki yetu ambaye anatoka chama ya Wiper.